Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi imepewa majukumu mazito ambayo ni pamoja na kuhakikisha miradi mikubwa ya ujenzi ya barabara, madaraja, vivuko, majengo ya serikali pamoja na matengenezo ya magari na mitambo inakamilika kwa wakati na kwa ufanisi. Hivyo ni kutekeleza majukumu tuliyokabidhiwa. Hivyo ili kutekeleza majukumu tuliyokabidhiwa, kuna haja ya kila mtumishi katika wizara kuhakikisha anatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia weledi, juhudi na maarifa, na kwa kuzingatia maadili ya fani husika pamoja na maadili ya utumishi wa umma. Hili la msingi sana. Kwa hiyo, na katika kuhakikisha azma hii inatimia, tutarajie mabadiliko ya watendaji wizarani na kwenye taasisi zote ambazo zinalalamikiwa sana katika utoaji wa huduma zake. Na sisi wizarani tutakuwa wasikivu katika malalamiko hayo na kufanya mabadiliko stahiki ili tuendane na matarajio yetu katika taifa hili. Wajumbe wa baraza, natoa wito kwa management ya wizara na taasisi zote chini ya wizara kuhakikisha thamani ya fedha na ubora katika miradi ya ujenzi, ukarabati na matengenezo inaonekana waziwazi na kuzingatiwa kwa mujibu wa vigezo na viwango vilivyowekwa.
Kama ilivyo tunataka wafanyakazi wafanye kazi kwa kuzingatia weledi na pia na utaratibu ambao umewekwa kwa nafasi zao na pia kwa fani zao, sababu kikubwa ambacho tunataka kwenda kuona, kwa mfano kama kila mtu na nafasi yake afanye kazi kama ilivyokuwa taratibu za kinchi na taratibu wa wafanyakazi ambao unatakiwa na utendaji mzima ambao unatakiwa uendene. Kwa sababu kikao hichi, dhima kubwa ya leo kwenye kikao chetu ni kupitisha bajeti ambayo of course itasoma tarehe 16 na 17 mwezi huu. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia ile mikakati ambayo tutakaenda kuipanga kulingana na mgawanyo wa fedha zilizopo na kuhakikisha kwamba vitu vyote vinaenda kama vilivyokuwa vimepangwa, na pia kutoa maoni kama kuna mapungufu, wafanyakazi wajaribu kuangalia hiyo bajeti iliyopo na kama kulikuwa na nyongeza ili waweze kufanya hivyo ili tuende sasa kufikia malengo mazima ya kitaifa na kiserikali.
Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo kwenye taasisi ambazo zinafanya vizuri na ambazo kidogo kuna malalamiko tuongeze tija. Kwa hiyo kama watumishi na kama wafanyakazi na wajumbe wa baraza, nia yetu baada ya kikao ni kufanya maazimio, na kwa kuzingatia miongozo ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri, lazima tukae pamoja tuyajadili. Tukitoka hapa tutoke na maazimio kwamba tunatoka hapa tunaenda na gurudumu lipi kulisukuma ili liende mbele kama Mheshimiwa Waziri alivyotuagiza.